Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ameliomba shirika lisilokuwa la kiserikali la Action Against Hunger kujenga kituo cha kutoa tiba kwa watu wenye utapiamlo mkoani Singida.
Swala la lishe kimsingi wala halihitaji kuwe na mgongano wa mawazo. Swala la lishe ni swala lililonyooka, halina ama, halina au, ni mwelekeo mmoja tu, na ni kweli na ni yakini. Nasema hivyo ili kuonesha kwamba sangine tukio hili lilikuwa liwe rahisi tu la kuja kuzindua mradi huu wa lishe imara. Niwashukuru na kuwapongeza mlioandika mradi na kupata kibali cha kufanikiwa kutekeleza mradi huo. Na kwa kuwa ni mradi, kaandika andiko la mradi, alafu mkaona hapa sasa ndio mkaweka na maswali mengi mengi na nini, lakini mkasema hapa, na wale wafadhili wanaowashika mikono wakaridhia, wakashawishika kwamba mradi huu ni mzuri sana. Sio rahisi kuwashawishi, lakini kwamba mmewashawishi, basi mradi wenu ni mzuri. Hongera. Ila sasa mimi kwa kuwa ni mradi, tunauliza mlikuwa na nini katika mawazo yenu mpaka muifikirie Dodoma na Singida? Kwa nini sio Njombe? Hiyo swala la utapiamlo Singida sio mkali kama Njombe. Sasa lakini kwa andiko hili, kwa nini ni Dodoma na Singida? Inawezekana kilichowashawishi ni kwa sababu ya semwa semwa, Singida ni ya njaa, Singida ni kame, Singida ni maskini, Singida haipendezi. Inawezekana niyo semwa semwa. Na mimi kabla sijaja Singida kuwa mkuu wa mkoa, hii semwa semwa ilitembea ikanifikia. Nikasema kwa kuwa nimepelekwa Singida, hii semwa semwa lazima nikata. Singida sio maskini, Singida sio kame. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza kuja mseme, unajua kuna utapiamlo mkubwa hapa kwa sababu Singida ni ya njaa. Singida sio ya njaa. Mradi karibu sana Singida. Siwakaribishi watu kwa sababu unaweza kukaribisha watu kumbe lishe zao ni dhaifu. Ninaukaribisha mradi. Kuna sababu nyingi, lakini tuna eneo la kutosha, ndio maana ninawakaribisha kwamba kituo hicho kijengwe Singida. Alafu itakuwa karibu na hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini pia wenzetu wa UDOM ndaki ya masuala ya afya na tiba watajenga kituo chao jirani tu na hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo kuwepo kwa huduma hizi na kwamba kuwepo kwa eneo tayari, na nishawishi niseme pasipo wasiwasi wowote kwamba njooni Singida.
Mratibu wa mradi huo Daudi Tano akizungumzia lengo la mradi huo alikuwa na haya ya kueleza.
Shirika la Action Against Hunger linayo furaha kubwa kutambulisha mradi wa lishe. Ni mradi ambao utalenga kuboresha mifumo ya utoaji huduma katika mkoa wa Singida na Dodoma. Mradi wa lishe imara una lengo mahususi kuzijengea hospitali na vituo vya afya pamoja na zahanati jinsi ya kutambua, kutibu na kutoa huduma stahiki za masuala ya utapiamlo. Mradi huu tutautekeleza katika halmashauri 4 Tanzania, ambazo halmashauri ya Mpwapwa ambayo iko katika mkoa wa Dodoma, halmashauri ya Itigi, Mkalama pamoja na Iramba, hizi zote ziko katika mkoa wa Singida. Mradi wa lishe imara unalenga kufikia vijana au watoto walio chini ya miaka 5 na huduma au afua zinazohusiana na lishe. Hii ni pamoja na upimaji, matibabu, lakini pamoja na kuwajengea uwezo watoa huduma katika jamii ili kuweza kutoa taarifa na ujuzi jinsi ya malezi na makuzi ya watoto katika masuala ya lishe. Mradi wa lishe imara ni mradi wa miaka 2 ambao unafadhiliwa chini ya taasisi ya Comic Relief, na katika mradi huu pia tunalenga kujenga wodi maalum kwa ajili ya matibabu ya utapiamlo mkali, tunaita therapeutic feeding unit, ambayo tutaijenga katika hospitali ya mkoa wa Singida. Na katika kutekeleza mradi huu pia tutaangalia nyanja zingine zinazohusiana na usafi na maji. Tunatambua hii pia ni moja ya eneo ambalo ni muhimu sana tunapoongelea masuala ya lishe. Mradi wa lishe imara kwa kimsingi unawaleta wadau wote tunafahamu lishe ni swala mtambuka lina kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyotoa wito, mradi haya yote umeyazingatia kuhakikisha kwamba tunawaleta wadau wote wanaohusiana na masuala ya lishe kuanzia uzalishaji, uchakataji wa chakula, lakini pia na watoa huduma zinazoendana na lishe. Kwa hiyo tutakuwa na vikao vya robo na nusu mwaka kutathmini maendeleo ya mradi, lakini pia kutathmini mikakati na mipango ya serikali iliyopo inayohusiana na afua za lishe kitaifa na katika mkoa wetu.
Wadau mbalimbali wa afya na lishe wakizungumzia mradi huo walikuwa na haya ya kueleza.
Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wenzetu hawa wa Action Against Hunger pasipo kumumunya maneno. Kwa kweli wamekuwa ni wadau ambao kimsingi wanasaidia serikali katika maeneo ya kupunguza tatizo la utapiamlo nchini, ambalo kwetu kama nchi ni sehemu ya changamoto za kiafya ambazo tunakutana nazo. Wadau hawa tumekuwa nao, wamekuwa wakifanya kazi katika mkoa wa Dodoma, halmashauri ya Mpwapwa, na tumeona wamefanya mambo mazuri na makubwa. Kwa hiyo napenda sana niwapongeze kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kwa hiyo pasipo shaka, ndugu mgeni rasmi, ninatumaini na huku kwako watakuja kufanya mambo mazuri sana, kwa sababu wadau hawa ni jembe, ni miongoni mwa wadau ambao ni majembe ambayo yanaisaidia serikali.
Kwa nafasi ya kipekee sana naomba ni washukuru wadau wetu Action Against Hunger kwa kuona pia mkoa wa Singida. Nafikiri walifanya analysis ya mwanzo kuona ni wapi hasa wawekeze juhudi zao, na kwa mwanzo ikawa ni Dodoma, lakini sasa wameona walete Singida. Labda tu niwapongeze Singida, lakini pia niwaambie kwamba ni bahati ya kipekee sana kupata mdau kama huyu ambaye anatusaidia katika eneo hilo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama utakumbuka, kuna mkataba ambao umesaini na Waziri wa Nchi kwa niaba ya Makamu wa Rais, na moja kati ya kiashiria ambacho bado mkoa wa Singida ulikuwa unasuasua katika kufanya vizuri ilikuwa ni kiashiria cha matibabu ya utapiamlo. Kwa hiyo hii ni fursa ya kipekee sana ambayo imepata mkoa wa Singida kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kile kiashiria, kwa sababu wadau hawa wanaenda kuweka rasilimali zao katika eneo hilo la matibabu ya utapiamlo. Kwa hiyo tu labda nitoe rai kwa wataalamu ambao tupo mkoa wa Singida tuupokee mradi, lakini tuutendee haki, kwani wanakuja kufanya si kwa ajili yao bali ni kwa ajili ya watoto wetu ambao tunao katika maeneo yetu, kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na lishe bora na mwisho wa siku tunakuwa na wananchi wa Singida ambao wako vizuri.
Niseme kwamba tumewahi kuwa nao Mpwapwa, tumeanza nao Mpwapwa na tumeweza kuwajengea uwezo, wanaendelea vizuri, na sisi tuna matumaini makubwa kwamba Singida napo wataweza kwenda vizuri